بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 3 mwezi wa Dhulqaada mwaka 1439, katika darsa ya kitabu Tauhid الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ العلامة صالح الفوزان حفظه الله. الفكية باب قول الله تعالى: حتى إذا فزع عن قلوبهم قالوا ماذا قال ربكم قالوا الحق وهو العلي الكبير. حتى إذا فزع عن قلوبهم، hata itakapoondolewa hofu kwenye nyoyo zao. Qalu, malaika watasema, madha qala rabbukum, mola wenu kasema nini? Qalu alhaq, watasema yaliyo ya kweli. Wa huwa al-aliyu al-kabir, na yeye ndiye aliye juu mkubwa subhanahu wa ta'ala. Hatta idha fuzzi'a an qulubihim, ay uzila al-faza'u an qulubi al-malaika min al-ghashyati allati tusibuhum 'inda sama'i kalami Allah bilwahy ila Jibril. Ikiondolewa hofu kutoka katika nyoyo za malaika kutokamana na kuzirai unakuwapata malaika wanaposikia maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala anayompa Jibril alayhi salatu wassalam. Malaika wanaposikia maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala anayoambiwa Jibril, kwa hofu ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala kuzirai na kupoteza fahamu, namna wanavyomuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Wanapoondolewa ile hofu katika nyoyo zao baada ya wahi kupewa Jibril, qalu ay qala ba'dhum li ba'd istibsharan, malaika wanapopata fahamu zao kisawasawa huambizana baadhi ya wao kwa wao kwa kubashiriana, madha qala rabbukum, Mola wenu leo amesema nini? Qalu alhaq, ay qala Allahu alhaq, Allah amezungumza kweli na haki. Wa huwa al-ali alladhi lahu ulu al-qadri wa ulu al-qahri wa ulu adh-dhat. Allah subhanahu wa ta'ala katika majina yake ni al-Ali, ambaye cheo chake ni kikubwa na ndiye yuko juu kwa nguvu zake na ndiye aliye juu kwa dhati yake. Al-Kabir alladhi la akbaru wala a'zamu minhu tabaraka wa ta'ala. Al-Kabir bimaana aliyemkubwa ambaye hakuna chochote kikubwa zaidi yake Allah subhanahu wa ta'ala. Munasabatul bab لكتاب التوحيد أن فيه بيان حال الملائكة الذين هم أقوى وأعظم من عبد من دون الله. هي آية مناسبة وكويكwa katika mlango huu katika kitabu التوحيد ni kuwa ndani yake Allah subhanahu wa ta'ala Abainisha hali ya malaika ambao ndio viumbe vilivyokuwa na nguvu na vikubwa zaidi miongoni mwa viumbe ambao baadhi ya wanadamu wameviabudu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Sababu wapo katika wanadamu ambao waliabudu malaika, na hawa malaika na nguvu walizokuwa nazo Allah subhanahu wa ta'ala atueleza hii ndiyo hali yao. فإذا كان حالهم مع الله ما ذكر من هيبتهم منه وخشيتهم له فكيف يدعون مع الله؟ Ikiwa hali yao na Allah subhanahu wa ta'ala ni kama ilivyotajwa, bimaana wanaposikia tu maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala anayozungumza kwa Jibril huanguka chini na kupoteza fahamu kwa hofu waliokuwa nayo na khashia waliokuwa nayo juu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Vipi tena waabudiwe na kushirikishwa pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala? Faghayruhum min babi aula. Ikiwa wao hawafai kushirikishwa na Allah subhanahu wa ta'ala na nguvu walizokuwa nazo na ukubwa waliokuwa nao, basi wengine min babi aula. Malaika wamcha na kumuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, yakhafuna rabbahum min fawqihim, wamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ikiwa malaika ambao ndio wenye nguvu zaidi, wakubwa zaidi katika wale walioabudiwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, na hii ndiyo hali yao, bimaana ni madhaifu mbele ya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, wana hofu na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo kwa alama hizi zilizotajwa, kwa hali hii iliyotajwa, hawastahiki kupelekiwa ibada pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ikiwa hawa hawafai kupelekewa ibada na kushirikishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, faghayruhum min babi aula. Utakuja kuabudu mwanadamu ambaye hana chochote, hana uwezo wa chochote. ففي ذلك رد على جميع المشركين الذين يدعون مع الله من لا يداني الملائكة. Na hapa kuna kuwarudi washirikina wote ambao huomba pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala wengineo ambao hawakaribii daraja ya malaika. المعنى الإجمالي للآية. قال العلامة الفوزان حفظه الله: يخبر الله سبحانه عن الملائكة أنها إذا سمعت الوحي من الله إلى جبريل فزعت عند ذلك تعظيما وهيبة. Allah subhanahu wa ta'ala atupa habari na kutueleza kuwa malaika wanaposikia wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala anaoteremsha kwa Jibril, fazi'at 'inda dhalika ta'dhiman wa haibatan, hupata fadhaiko na hofu kwa kumadhimisha Allah subhanahu wa ta'ala na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ur'idat hatta yusibaha mithlu al-ghashi, malaika wana hofu wakatetemeka wakapatwa na mfano wa kuzirai na kupoteza fahamu. Fa idha uzila al-faza'u min qulubihim akhadhu yatasaalun, ile hofu inapoondolewa kutoka katika nyoyo zao malaika huulizana baadhi ya wao kwa wao, fayaqulun madha qala rabbukum, waambizana huku wakibashiriana, Mola wenu amesema nini? Fayaquluna qala alhaq wa huwa alali fawqa kulli shay alladhi la akbaru minhu wa la a'zamu. Hujibizana na kusema kuwa amesema haki na kweli, na yeye ndiye aliye juu ya kila kitu, ambaye hakuna kikubwa zaidi yake, hakuna kitukufu zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ma yustafadu min al-aya, awalan الرد على جميع فرق المشركين الذين يعبدون مع الله من لا يداني الملائكة ولا يساويهم في صفة من صفاتهم. Hii aya ndani yake mnakuwarudi mapote yote ya washirikina, wale wanaoabudu pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala viumbe ambavyo havikaribii malaika wala haviwi sawa na malaika katika sifa moja katika sifa zao. Sasa ikiwa malaika Allah subhanahu wa ta'ala amewaumba na umbile lile alilowaumba nalo, na kuwa wao ni wenye kufanya ibada kwa wingi, hawachoki katika kufanya ibada, wamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala kiasi cha kuwa wakisikia wahi hupoteza fahamu. Hasa ikiwa hawa Allah hakutoa ruhusa kuwashirikisha pamoja na yeye, hawashirikishwi na Allah subhanahu wa ta'ala, pamoja na kuwa sifa zao ni kama zilivyotajwa hapa. Kuna kuwarudi wale wanaoabudu madhaifu kuliko malaika, sababu hawa ni mimbabi aula, wakatazwe kuabudu vingine ikiwa malaika tumekatazwa kuwaabudu. Kwa wale wenye kuabudu wafu katika makaburi, kile wanachokiabudu ni dhaifu sana ukipima na nini, na malaika, bali tayari kishakuwa ni maiti, na pamoja na hayo wapeleka ibada kwa wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, viumbe dhaifu kama hivi. Ya ayuha nnasu duriba mathalun fastami'u lahu innal ladhina tad'una min duni llahi lan yakhluqu dhubaban walau ijtama'u lahu wa in yaslubhum adh-dhubabu shay'an la yastanqidhuhu minhu dha'fa at-talibu wal matlub ma qadaru Allah haqqa qadri. Allah subhanahu wa ta'ala apiga mfano wa udhaifu wa wale wanaoabudiwa na kuombwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema ya ayuha nas, enyi watu, dhuriba mathalun fastami'u lah. Maneno mazuri sana, mmepigiwa mfano, usikilizeni vizuri. Anasikia maneno, ataka kusikia huo mfano ni mfano upi? Innal ladhina tad'una min duni llah lan yakhluqu dhubaban walau ijtama'u lah. Hao mnaowaomba pasi na Allah subhanahu wa ta'ala hawawezi kuumba nzi hata wakikusanyika wote wakisaidiana kwa pamoja. Hamkallah, hawezi kuumba mdudu nzi, mdudu dhaifu ambaye watu humdharau, hawawezi kuumba mfano wake. Haya, kusanyeni yule mnayesema ni walii na huyu ni mtu mwema afaa kuombwa, au afaa, wakusanyeni wote waumbe mfano wa mdudu nzi, hawawezi. Bali udhaifu mkubwa walionao zaidi, wa in yaslubuhum adh-dhubabu shay'an la yastanqidhuhu minhu, lau kama yule nzi atakuja awaibie chochote hawezi kukichukua kumpokonya. Aweka sanamu kisha zawekwa sadaka za vyakula pale chini, nzi huja akala, huyo akaruka, yule sanamu aweza kunyosha mkono, hata kuona haoni. Watarahum yanzuruna ilayka hum la yubsirun, hana chochote anachokiweza. Na huyo mfu aliyezikwa au maiti aliyezikwa katika kaburi hawezi kumpokonya nzi kile ambacho atakichukua, pengine wale washirikina wamekiweka nchaki. Dha'ufa at-talibu wal-matlub, yule anayeomba dhaifu na anayeombwa pia ni dhaifu. Kwa nini mtu ajisumbue kuelekea kwa siku Allah subhanahu wa ta'ala? Thania, ithbatu al-kalami lillahi subhanahu ala ma yaliqu bijalalihi, kuthibitisha sifa ya kuzungumza kwa Allah subhanahu wa ta'ala kama inavyolingana na utukufu wake. Tafadhali, kama inavyolingana na utukufu wake. Kwa hapa kuna kuthibitisha sifa ya kuzungumza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, sifa ambayo al-Jahmiya Mu'tazila waman naha nahwahum ankaru hadhihi as-sifa, wameikanusha hii sifa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala azungumza. Fashabbahu Allah wa hum la ya'lamuna bil jamadat, wakamfananisha Allah subhanahu wa ta'ala bila wao kujua na visivyokuwa na roho, mawe, jabali, miti isiyozungumza. Allah subhanahu wa ta'ala kukitia dosari kile kindama walichokiabudu Bani Israil, qala alam yarau annahu la yukallimuhum wala yahdihim sabila, na katika nyingine la yarji'u ilayhim qawlan wala yamliku lahum darran wala naf'a. Katika dosari ambayo Allah amekitia kile kindama ni kuwa hakizungumzi. Bimaana kwa kuwa hakizungumzi, mwanzo hii sifa hakina, hakiwezi kuwa nini? Kuwa Mungu anayeabudiwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Leo mwanadamu akiwa azungumzi achukuliwa kuwa ana upungufu, ana ulema, aitwa nani? Bubu. Kwa ikiwa katika wanadamu yachukuliwa ni sifa ya ukamilifu kuzungumza, vipi mnasibishie Mola wako sifa waliyadhu billah ya upungufu ya kutozungumza? Na Allah subhanahu wa ta'ala lahu almathalu al'a, azungumza kama inavyolingana na utukufu wake, wala hafanani na yoyote katika viumbe wake. Kile kilichowapelekea firaqu dhalal kukataa hii sifa, nishawahi kuwatajia mara nyingi, ni kusema kuwa ikiwa tutathibitisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala sifa ya kalam, ya kuzungumza, itabidi tuthibitishie kuwa Allah ana ulimi, ana meno, ana mafizi, ana mdomo. Itabidi haya yote yathibitishwe kwa akili zao, lakini si kweli. Sio kila kinachozungumza kina mdomo, sio kila kinachozungumza kina ulimi, wala sio kila kinachozungumza kina meno na mafizi na mengineo. Na hili lipo katika Qur'an. Allah subhanahu wa ta'ala sema al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Tayib, uko wapi mdomo wa miguu na mikono? Iko wapi meno katika miguu na mikono? Mafizi yako wapi katika miguu na mikono? Lakini Allah subhanahu wa ta'ala sema al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim. Na Allah subhanahu wa ta'ala akizungumza kuhusu kuumba mbingu na ardhi, qala faqala laha, yani lis-sama, walil-ardi tiya taw'an au karha qalata. Kwa hivyo mbingu na ardhi zilizungumza, ataina ta'i'in. Midomo ya mbingu na ardhi iko wapi? Mafizi ya mbingu na ardhi yako wapi? Meno yake yako wapi? Bali ngozi zitazungumza siku ya kiyama. Waqalu lijuludihim lima shahidtum alaina qalu antaqana Allah alladhi antaqa kulla shay wa huwa khalaqakum awwala marra. Ngozi zitakaposhuhudilia dhidi ya wanadamu wale waovu, wataziambia ngozi zao, mbona mmeshuhudilia dhidi yetu? Bimaana ulimi wataka kusema uongo, lakini nyinyi mmekubali kusema ukweli, mwatutia motoni. Ngozi zitasema aliyetuzungumzisha, aliyetufanya tutamke nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Je, ngozi zina mdomo? Zina ulimi? Zina meno? Zina mafizi? Hakuna chochote. Ndio mmoja katika salaf akaambiwa na mmoja katika Mu'tazila, madha taqulu ghadan yawm al-qiyama idha qala laka Allah subhanahu wa ta'ala limadha athbatta li sifat al-kalam, utajibu nini wewe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala atakapokuuliza siku ya kiyama, mbona wewe umenithibitishia mimi sifa ya kuzungumza? Qala saaqulu lahu yawm al-qiyamati ha anta ya rabbi tatakallamu al-an watasalni, mimi saina kusikia ya Rabbi wazungumza, kwa nini nisikuthibitishie sifa ya kuzungumza? Na wewe waniuliza kwa nini umethibitisha sifa ya kuzungumza, na mimi nakusikia wazungumza.
Hata siku hiyo nitaithibitisha hiyo sifa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na haya ni maneno makubwa sana ameyazungumza huyu bwana. Angalia alivyojitia ndani ya mtego yule mubtadi'. ماذا تقول إذا قال لك الله؟ طيب أنت أثبتت صفة الكلام أن الله يتكلم سبحانه وتعالى، وهذه الصفة لا تشبه صفة المخلوقين. هي صفة هيفناني صفة يا viumbe. القرآن كلام الله. هي قرآن kila siku tuisoma ni maneno ya Allah. Allah subhanahu wa ta'ala يقول fa'tu bi suratin min mithlihi, leteni mfano wa sura moja kama Qur'an. Hapa hapa duniani maneno ya wanadamu hayafanani na haya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala ya Qur'an ambayo kila siku tuyasoma. Vipi tena utamfananisha Allah subhanahu wa ta'ala na viumbe wake kwa kusema kuwa Allah hazungumzi? Kwa sababu tukithibitisha sifa ya kuzungumza itakuwa tumemfananisha na viumbe. Fananisha Qur'an na maneno ya viumbe, kwa sawa? Mwanadamu ana upungufu, maneno ya Allah yamekamilika. Wallahu almusta'an. ثالثا أن كلام الله سبحانه وتعالى غير مخلوق. Maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala hayakuumbwa. لأنهم يقولون ماذا قال ربكم، لم يقولوا ماذا خلق ربكم. Malaika waulizana ni kipi alichokisema Mola wenu, wala hawakusema ni kipi alichokiumba, kwa sababu maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala ni sifa katika sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, na sifa za Allah hazikuumbwa. Rabi'an, ithbatu al-uluwi lillahi subhanahu fawqa makhluqatihi, kuthibitisha kuwa juu kwa Allah subhanahu wa ta'ala juu ya viumbe wake. Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala ana maneno mazuri yasema, لو طلبوا منا 1000 دليل على أن الله في السماء لأثبتنا لهم ب1000 دليل. Wakitaka kwetu sisi dalili 1000 tutawatolea katika Qur'an na Sunna hadithi dalili 1000 za kuthibitisha kuwa Allah yuko juu. Kwa haraka haraka, yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, sabbih isma rabbika al-a'la. Allah subhanahu wa ta'ala asema tena katika kitabu chake katika tukio baina ya Firaun na Musa, وقال فرعون يا هامان ابن لي صرحا لعلي أبلغ الأسباب أسباب السماوات فأطلع إلى إله موسى وإني لأظنه كاذبا. Firaun amwambia Haman amjengee jumba refu hivi, apande mpaka juu, enda akamtizame Mungu wa Musa. Sasa mimi nataka kwenda kumtizama kule juu, na mimi nadhania huyu Musa ni muongo, kwa sababu Musa alimwambia kuwa Allah yuko wapi? Yuko juu. Na Allah subhanahu wa ta'ala azungumza katika kitabu chake katika aya nyingi, Ar-Rahmanu ala al-arsh istawa thumma istawa ala al-arsh. Wa hadhihi al-ayat kathira fi al-Quran. Aamintum man fi as-samaa, والنبي صلى الله عليه وسلم يقول ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء ألا تأمنوني وأنا أمين من في السماء. Hamniamini na mimi naamini na yule ambaye yuko mbinguni. وقال صلى الله عليه وسلم للجارية أين الله؟ كما في صحيح مسلم قالت في السماء. قال من أنا؟ قال أنت رسول الله. قال اعتقها فإنها مؤمنة. Akathibitisha iman kwa huyu kijakazi ambaye alipoulizwa aina Allah alisema yuko wapi? Juu. Lakin kam min almuslimin alyawm tasaluhu aina Allah ضيع ربه لا يعرف أين هو في كل مكان، كل مكان. خاف الله. Hii ni tanaqus lillah subhanahu wa ta'ala, na'udhu billah. Kuna mahali ambapo ukiulizwa fil hammamat azzakumullah wal iyadhu billah, atakuwa yuko pale katika sehemu za taka, utathibitisha hilo. Fantabihu ikhwani, na hii aqida haikujulikana kwa salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim. Hata ukikakamaa vipi, Allah subhanahu wa ta'ala athbata fi kitabihi annahu fi as-sama ala arshihi istawa. Na lau kama itikadi hii ingelikuwa ni kufur, labayyana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa huwa rahimun bi ummatihi alayhi salatu wassalam, angebainisha Mtume sallam akatuambia, intabihu ya muslimin, الرحمن العرش استوى لا تعتقدوا أنه استوى على العرش, اعتقدوا كذا وكذا. لا, ترك الكلام على ظاهره, maneno ameyawacha vile vile alivyo. Na kama tulivyotaja dalili ziko nyingi katika hili jambo, si mahala pake. Khamisan, ithbatu azamati llah, kuthibitisha ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wa huwa al-aliyyu al-kabir, kuthibitisha ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله.